Maswali yameendelea kuibuka kuhusiana na kukosekana kwa Kylian Mbappe katika mapokezi ambayo yalifanyika kwa ajili ya kumpokea Lionel Messi katika klabu ya PSG ya taifa la Ufaransa. Picha mbalimbali zinasambaa katika mitandao ya kijamii pamoja na video zikiwaonesha wachezaji wa klabu ya PSG wakiwa wamejipanga mstari, wenyewe kitaalamu wanasema wametengeneza guard, yani wanafanya paredi kwa ajili ya kumpokea na kumpa heshima yule ambaye anakuwa amefanya vizuri zaidi. Sasa hiyo ni kisoka. Kwa hivyo pia wachezaji hawa wa PSG walifanya paredi na kisha Lionel Messi akawa anapita katikati yao huku wao wakiendelea kupiga makofi, yani wanatengeneza mistari miwili alafu yeye anapita katikati hivi, wao wanampigia makofi. Akaenda moja kwa moja na kwenda kupokea zawadi kutoka kwa kiongozi wa PSG. Lakini sasa kile ambacho kimefikirisha wengi ni kuhusiana na kutokuonekana kwa mchezaji Kylian Mbappe, lakini pia mchezaji mwingine Achraf Hakimi ambao wote hawakuwepo. Itakumbukwa Mbappe ni mchezaji wa timu ya taifa la Ufaransa, Achraf Hakimi ni mchezaji wa timu ya taifa la Morocco. Hawa wote walikuwa kule katika kombe la dunia, na taarifa zinasema kwamba Mbappe na Hakimi ni watu marafiki mno. Sasa kwa nini hawakuwepo? Baada ya kufanya uchunguzi kidogo hivi wa hapa na pale, tukagundua kuwa wawili hawa wakati Lionel Messi akipokelewa, wao tayari walikuwa wamekwisha kufunga safari kuelekea katika taifa la Marekani, tena katika jiji la Newyork ambako imeelezwa kuwa walikwenda kwa ajili ya kujipumzisha. Wasiwasi unaendelea kuwepo na minong'ono inaendelea kuwepo kwa chini chini kuhusiana na uhusiano kati ya Mbappe pamoja na Messi. Je, watacheza kama ambavyo ilivyokuwa mwanzo kabla ya kombe la dunia, ama kuna mmoja anaweza kuwa na kinyongo ndani yake, ama pengine wote labda wana vinyongo, ama pengine labda watakuwa shwari tu, si kila kitu kimekuisha bwana, kwani nini? Wacha tuendelee, boli litembee, au vipi? Sasa ni baadhi ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa na baadhi ya watu kwamba kwa nini hakuonekana, kwa nini, yuko wapi, na vitu kama hivyo. Lakini ni nini sasa? Atakaporejea itakuwaje? Sisi kazi yetu bwana ni kufuatilia kwa karibu, tunazifukua story halafu tunakuletea. Usijali.